Hili ni pumziko kutoka kwa Pasta Andygunyu, linazungumza kuhusu uchumba sehemu ya 8. Uchumba pia ni jina lenye sura moja ya uwepo. Uchumba ni jina lenye sura moja ya uwepo. Sura moja ya uwepo maana yake kwamba sura ambayo inalitambulisha jina uchumba. Sura moja ya uwepo maana yake sura ambayo inalitambulisha jina uchumba. Kwa kuwa ili uwepo wa jina au chochote ni lazima kionekane katika sura ya kutambuliwa. Ili chochote kiwepo ni lazima kionekane katika sura ya kutambuliwa. Na hiyo sura ya utambulisho ndiyo hutoa jina husika na kufanya hata jina uchumba limepatikana kwa utambulisho wa sura moja. Na sura hiyo iliyo ya utambulisho au inayotambulisha uchumba au jina uchumba ni sura ya upekee. Sura ambayo inatambulisha jina uchumba ni sura ya upekee, na kufanya kwa sura ya utambuliko wa upekee ndiyo jina hupewa na kuitwa uchumba. Ndio, kwa utambulisho wa sura ya upekee katika jina ndiyo huitwa uchumba au mchumba. Ni huo upekee, ikiwa na maana uchumba hutambuliwa kwa upekee, mchumba hutambuliwa kwa upekee wake, na kusema katikati ya wote umemtazama huyo kuwa ni mchumba wako, kwamba huyo ndiye upekee wako. Katika jamii yote, katika kuzunguka kote, umetazama huyo kwamba ndi sura ya upekee wako, ndo sura ya uchumba wako. Na kwa jinsi hiyo, hiyo sura ya upekee katika jina moja ndiyo huitwa uchumba au mchumba. Kwa hiyo unapozungumza kuhusu mchumba au uchumba, moja kwa moja huzungumza kuhusu sura ya upekee. Unaulizwa, mchumba wako ni nani? Kwamba aliye wa upekee wa sura yako ni nani? Kwa kuwa anayekuuliza huenda naye ni mwanamke au ni mwanamume.
Katikati ya hao wote, mwanamume au mwanamke, kwa wingi wao hajaonekana hapo. Ndio maana husema mchumba wako ni fulani, aliye wa upekee, mwenye sura ya upekee ni fulani. Na kwa jinsi ya utambulisho wa sura ya upekee katika jina moja uchumba, imefanya uchumba nao katika uwepo wa upekee huo ndio huitwa, ndio kuwa ni matokeo ya sura ya upekee. Jina uchumba kuwa ni matokeo ya sura ya upekee. Kwa hiyo popote pale wewe uliyechumbiwa, wewe ni matokeo ya upekee huo, ya sura ya upekee. Wewe uliyechumbia ni matokeo ya sura ya upekee inayochumbia, na kufanya kwa jinsi hiyo wewe uliye mchumba au kwa jina moja uchumba kuwa ni matokeo ya sura ya upekee, moja kwa moja jina uchumba kuwa ni pumziko. Uwepo wako mchumba au wewe uliyechumbia kuwa ni pumziko. Maana yake jinsi ulivyo hivyo ndiye pumziko, yani raha ya sura ya upekee. Jinsi ulivyo hivyo kwa kuchumbia au kuchumbiwa ndiye pumziko au raha ya sura ya upekee. Kwa kuwa kilichokufanya ukachumbia ni sura ya upekee. Kilichokufanya ukachumbia ni sura hiyo moja ya upekee. Kwa kuwa katikati ya wanamume wote umejiona, umeonekana una sura ya upekee iliyokupeleka kwa yule mwanamke, kwamba katika wanaume wote sura yako hiyo ni ya pekee. Kilichokupeleka pale ni ile sura ya upekee kwa jina uchumba, hadi wewe ukafuatwa kuchumbiwa. Kilichokusababisha ufuatwe ni ile sura ya upekee, kwamba katikati ya wanawake wote, katikati ya ulimwengu wote, katikati ya viumbe vyote, ila sura hiyo imeonekana ni ya pekee, inastahili kuchumbiwa, kuwa na jina uchumba. Kwa hiyo uchumba hutambuliwa kwa sura ya upekee na kufanya popote pale wewe uliyechumbiwa ni pumziko au raha ya hiyo sura iliyo ya upekee ulionayo kwa jina moja uchumba. Popote pale uliye katika uchumba, Uliyekuwa katika uchumba, unayeingia katika uchumba, utakayeingia katika uchumba, wewe ndiye uliye pumziko la sura hiyo ya upekee. Ndiye sura, ndiyo pumziko au raha ya sura hiyo ya upekee katika jina moja, eleweka uchumba. Ndio, ni Pastor Andygunyu anazungumza kuhusu uchumba sehemu ya 8. Upekee ndio sura ambayo inatambulisha jina uchumba na kufanya jina uchumba au uchumba au mchumba kuwa ni pumziko au raha ya ile sura ya upekee inayokutambulisha. Maisha ya mchumba au uchumba ni raha au pumziko la hiyo sura ya upekee inayokutambulisha kwa jina moja uchumba, ikimaanisha jinsi hivyo ulivyo hapo popote pale. Ndio, ukiitwa tu mchumba, ukiwa umechumbia au kuchumbiwa, wewe ni wa pekee. Iwe katika mawazo kwamba nawe utachumbiwa, nawe utakuwa na mchumba, nawe siku moja utachumbiwa, nawe siku moja utachumbia. Moja kwa moja, kwa fikra, kwa mawazo, kwa jinsi yoyote, inakuonyesha jinsi gani sura yako ni ya pekee. Inaonyesha upekee wa sura yako hiyo inayokutambulisha katika jina moja uchumba, na kufanya popote pale ulipo, pasipo kujalisha katika jinsi ipi, dini ipi, jamii ipi, taifa lipi, ukoo upi, familia ipi, unaonyeshwa jinsi gani ulivyo wa pekee katika sura ya kuonekana kwako inayokutambulisha. Inaonyesha ni jinsi gani sura yako ilivyo ya pekee inayokutambulisha katika jinsi yoyote hiyo ulivyo, katika jinsia hiyo, katika umri huo, katika taifa hilo, katika familia hiyo, popote pale, katika jinsi yoyote ile. Ndio nazungumza na wewe kuhusu uchumba sehemu ya 8. Uchumba ni raha au pumziko la upekee wa sura iliyokutambulisha. Uchumba ni pumziko au ni raha ya sura ya upekee inayokutambulisha. Kwa maana kwamba jinsi ulivyo hapo popote pale ndiye uliye Mapumziko au raha ya sura inayokutambulisha katika jinsi yoyote ulivyo. Ndio naongea kuhusu uchumba na kufanya. Kwa nini umeitwa, umetambulishwa na sura ya upekee? Kwa kuwa sura daima katika ulimwengu wote ni moja tu, ikiwa katika jinsi ya jina hilo ni moja tu, na kwa jinsi ya kuwa ni moja tu ndiyo huitwa sura iliyo pekee. Ukizunguka kokote kule, wewe mtoto katika familia hiyo, hata ukimwangalia ndugu yako aliye ni pacha wako, utakuta bado wewe una upekee. Ukimwona mzazi wako utakuta bado wewe ni upekee, na kufanya upekee wako umeanza kuonekana ukiwa katika hata familia ya pacha wako, wewe na ndugu yako huyo, wewe na mzazi wako huyo aliye karibu sana, na kusema kwa jinsi ya ukaribu huo utakuwa umefanana na kuchukua nafasi yako, lakini bado unakuta wewe ni wa pekee, na kufanya chochote kinachokutazama katika jinsi hiyo hutazama upekee wako ulio binafsi, na sio upekee wako ulio pamoja na baba yako, ulio pamoja na mama yako, ulio pamoja na ndugu zako, bali hutazamika katika upekee wako binafsi, kuanzia baba yako, kuanzia mtoto wako, kuanzia mama yako, kuanzia yoyote. Hapo hapo ndani huanza kukutazama katika upekee wako wa sura inayokutambulisha katika umoja, kuwa mmoja pekee ndani ya familia, katika ndoa, katika kabila, katika taifa, katika ulimwengu, katika uwepo wa chochote, kuwa katika sura moja inayokutambulisha ya upekee. Na kwa jinsi hiyo ndiyo kukufanya popote pale kuwa na sura ya upekee katika jina moja huitwa uchumba. Popote pale katika jinsi yoyote ile, sura inayokutambulisha ni ya upekee. Sura inayokutambulisha ni ya upekee katika jina moja, uchumba. Sura inayokutambulisha ni ya upekee katika jina moja, uchumba, na kufanya popote pale kinachokuweka hapo ni ule upekee wa sura inayokutambulisha kwa jina moja, uchumba.
Wewe ni wa pekee kwa huyo mchumba wako. Wewe ni wa pekee kwa huyo aliyekuchumbia, ikimaanisha wewe ndiye pumziko la sura hiyo ya upekee ulionayo na kufanya jinsi ulivyo hapo kuwa katika furaha au raha au pumziko la jinsi ya uwepo huo katika jina uchumba uliotambulishwa kwa jinsi ya upekee huo ulionao, na kwa jinsi ya upekee huo ulionao kwamba hakuna mwingine ambaye atakuwa wewe na kuchukua huyo na kuchukua uchumba wako, yani upekee wako. Na kwa jinsi ya upekee wako ndio humpata mchumba mwenye sura ya upekee huo ulionao wewe, na huyu uliye naye ndio wa sura ya upekee uliye naye ulionao wewe, ndio sura ya upekee ulionao hapo ulipo, naye kuwa ni wa kwako tu, yani ni wa upekee wa sura inayokutambulisha katika jina moja, uchumba. Basi leo hii ni sehemu ya 8 kutoka kwa pasta huyo ANDYGUNYU. Usikose sehemu ya 9 wiki ijayo, siku kama hii ya leo. Pia mafundisho haya au somo hili la mwendelezo wake linapatikana katika ukurasa wa YouTube kwa jina la Pumziko au Pumziko Moja. Usiache kufuatilia na kulike, kusubscribe channel pamoja na kukomenti na kushirikisha kwa yoyote aliye mchumba au wa sura ya upekee wako. Basi na pumziko hili liwe katika uchumba huu, kwani jina uchumba huu ndio ulio pumziko. Basi na raha ya uwepo wa uchumba huu, pumziko la uwepo wa upekee wa sura hiyo katika jina uchumba lipo hapo popote pale, pasipo kujalisha ni wapi.